Ndugu wanachama wa chama cha wahitimu wa shule zinazosimamiwa na taasisi Al-Hikma pamoja na wasio wanachama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo ambao tunaadhimisha mwaka mmoja tangu kuasisiwa kwa umoja wetu huu, tukiwa wazima wa afya, tuseme alhamdulillah. Na kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifa na hali zao zirejee kama kawaida na waendelee na majukumu yao ya kila siku. Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 chama kiliasisiwa rasmi na kupewa baraka zote na mlezi wetu mkuu Muadham Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad Kishk, ambapo alijumuika na baadhi ya wanachama. Pia alifanya mazungumzo nasi na kupata chakula cha mchana kwenye ukumbi wa mikutano wa Idi Nyundo, halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kisha baada ya hapo alionana na viongozi wateule wa umoja huu na kupeana miongozo mbalimbali. Ndugu wanachama na wasio wanachama, umoja huu unakusanya watu wote waliopata kusoma kwenye shule zinazosimamiwa na taasisi ya Al-Hikma, yani Al-Hikma Boys Secondary School, Al-Hikma Girls Secondary School, Al-Hikma Primary School, bila kusahau kitengo chetu muhimu cha Tahfidhul Quran Al-Karim. Lengo hasa la umoja huu ni kutengeneza mahusiano na mawasiliano mazuri baina yetu yatakayopelekea sisi kwa sisi kusaidiana kwa nyanja mbalimbali za maisha, pia kwa taasisi yetu mama ya Al-Hikma. Moja ya mambo ambayo tayari tumeshafanya kwa kuendeleza umoja huu ni kuandaa chakula cha mchana ambapo wanachama wote walialikwa na baadhi kuhudhuria. Tukio hilo lilifanyika mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 12. Pia kutembelea wanachama wenzetu walioko maeneo tofauti tofauti nje ya jiji letu la nyumbani, makao makuu Dar es Salaam, na kujumuika nayo, yani kufanya reunion, tayari zimeshafanyika 4. Binafsi kama mwenyekiti wa chama nimetembelea wanachama walioko mjini Morogoro, Kilimanjaro, Arusha pamoja na wenzetu waliopo jijini Nairobi, Jamhuri ya Watu wa Kenya. Na tutaendelea na jambo hili kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha. Muhimu wanachama kutoa ushirikiano kwa viongozi pale unapohitajika. Pia ndani ya umoja huu tuna mipango ya kuwezesha wanachama kupata juzi za mambo mbalimbali hasa ya jamii, afya pamoja na uchumi, kwa kuandaa hafla mbalimbali na kualika watu waliobobea katika nyanja hizi. Pia vile vile ziara kwenye maeneo mbalimbali yatakayowezesha wanachama kuongeza ujuzi na uzoefu fulani katika shughuli zao za kila siku. Pia starehe kwa kufuata mila pamoja na desturi na mipaka tuliyowekewa ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Mbali na lengo kuu la umoja huu, pia miongoni mwa malengo yetu ni kujihusisha na mambo mbalimbali ya kusaidia jamii, ambapo ndani ya mwaka mmoja tayari tumeshatoa huduma na kutembelea wagonjwa wenye matatizo ya vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi kwenye taasisi ya mifupa MOI ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Pia kusaidia mahitaji ya vyakula kwa mayatima, ambapo tuliandaa utaratibu wa kukusanya kiasi cha fedha na kufanya manunuzi ya iftar na kupeleka katika kituo cha kulelea mayatima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka huu 1443 Hijiria. Pia chama kinakusudia kufanya mambo mbalimbali kwa miaka hii tunayoendelea nayo ambayo yapo kwenye mipango na bado hayajatekelezwa. Hapa naomba tunigusie ndugu zangu kuwa chama sasa hivi kina mpango au kimeandaa mpango maalum wa kutekeleza kuwezesha watu kutekeleza ibada adhim ya kuchinja wanyama kwenye Eid al-Adha na kugawa wanyama kwa watu wenye uhitaji. Tukio ambalo naomba nitumie fursa hii kusema tunahitaji udhamini wa hali ya juu kufanikisha jambo hili, ambapo wanyama tunaokusudia kuchinja ni mbuzi pamoja na ng'ombe. Hivyo chama tayari kimeshafungua mlango wa kupokea wanyama au pesa taslimu, ambapo ni shilingi za Tanzania 130,000 kwa shea moja ya mbuzi na shilingi za Kitanzania 800,000 kwa shea moja ya ng'ombe. Gharama hizo zitajumuisha manunuzi na taratibu zote mpaka sadaka hii kuwafikia walengwa. Narudia tena kusema ndugu zangu mnaonifuatilia kupitia chombo hiki cha habari, Kutoa ushirikiano wenu wa dhati kwetu vijana wenu. Tuna nia na uthubutu wa kutekeleza mambo makubwa hasa ya kunufaisha jamii zetu ndani na hata ikibidi kadri Allah atakavyotuwezesha nje ya mipaka ya nchi yetu. Hii pia ikiwa ni kuingiza kwenye utendaji yale mazuri tuliyopata kujifunza ndani ya dini yetu wakati tukiwa shuleni. Kwa udhamini wa hafla hii, tafadhali wasiliana nasi kupitia nambari za simu zinazoonekana hapo kwenye runinga yako ambazo ni 0789 92 98 24 au 0779 80 70 10. Ndugu wanachama na wasio wanachama, baada ya kuasisiwa kwa chama hiki tulifikia maridhiano ndani tukishirikisha walezi wetu kuanza taratibu za usajili rasmi kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tayari swala hili lipo kwenye mchakato na insha Allah hivi karibuni chama kitakuwa chenye kutambulika rasmi kwenye serikali. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sasa chama kimepata anwani ya makazi, yani ofisi ambayo inapatikana mtaa Liwale na Yombo. Ofisi hii kwa sasa ipo kwenye matayarisho na kuanza kutumika mnamo mwezi wa 7 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aidha, napenda kuwaasa wanachama wenzangu, tuzidi kutoa ushirikiano wetu wa dhati kwa chama. Juhudi zetu sisi ndizo zitakazowavutia watu wengine kutupa ushirikiano na kutuongezea nguvu zaidi pale inapohitajika. Lakini tukirudi nyuma, sisi ndio tutakaopelekea na wao kurudi nyuma na kutoweka. Hivyo kikubwa ni kuzidisha ushirikiano na kuwa na subra, kwani mambo huenda taratibu, na kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwekea wepesi na tutafanikiwa. Mwisho nikimalizia hotuba yangu, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadhamini wetu wakiongozwa na taasisi yetu kuu ya Al-Hikma pamoja na wadhamini wengine ambao sitawataja kwa majina. Hivyo naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri, amin. Pia televisheni ya mtandaoni Kishki Online TV kwa kuendelea kuwa nasi na kurusha matukio yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya ndani ya mwaka mzima. Niombe dua ndugu zetu, muendelee kuwa nasi hata kwa miaka ijayo inayoendelea biidhnillah. Nanyi pia Allah alipe kila la kheri, amin. Pia vile vile ndugu zangu, msisite kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Al-Hikma Alumni. Na kufikia hapo ndiyo mwisho wa hotuba yangu. Niwatakieni kila la kheri nyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.